Na wakurugenzi kama unavyoona misuti kwenda mbele. Wazee viongozi wamependeza, ni hatari. Napiga nao mastori mawili matatu kuhusiana na siku ya leo. Tuko kwenye sherehe ya GiveHope. Ni sherehe ambayo inafanyika hapa Buffalo, New York, na hapa ni viongozi mbalimbali, vijana wanaopambana kwenye engo tofauti tofauti, wamepita kwenye background ya GiveHope kupiga mastori na Didas TV. Jitambulisho, naitwa nani kiongozi?
Ya, kwa majina naitwa Mtetezi wa Wanyonge.
Tetezi wa Wanyonge.
Mm. Mimi, mimi ni mtu wa Education Movie.
Okay.
Tumeshukuru sana kualikwa kwenye hii sherehe ya ndugu zetu hapa ya GiveHope. Tuwape pongezi sana, asante sana.
Ya nwa, umejisikiaje kupewa nafasi ya kualikwa kwenye hii sherehe yako?
Mimi nimejisikia furaha sana, furaha kabisa sana. Yaani hichi ni kitu cha lazima sana, furaha kubwa.
Yes, nitarudi kwako. Niko na kwa kiongozi hapa, ningeomba ujitambulishe tena.
Kwa majina naitwa Mtoa Lembe Rolex Abanga. Hayo ndo majina yangu.
Na bila kusahau wewe ni nani kwa Education Movie?
Mimi ni CEO ama mimi ni president wa hiyo kundi ya Education Movies. Na leo ninafurahi sana kwa sababu tuko katika sherehe ya vijana wenzetu. Nashukuru sana tena furahi sana.
Yes, unaweza ukazungumziaje kitu kama hichi cha vijana wameandaa event kinafanyika hapa na maalum kwa ajili ya kusapoti, maalum kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali. Wewe kama wewe kiongozi au kijana una neno gani ya kuongea kuhusiana na hilo?
Mimi kwanza nawaombea Mungu awasaidie sana kwa sababu ni neema na ni vitu vizuri sana kwa sababu sio rahisi, sio kila state ama vijana wengine ambao wanafanya hivi. Tukiendelea hivi ni yani niseme Mungu ni mwema sana. Watoto wadogo wanajitolea kupatia wazee misaada, sio kitu rahisi, ni neema kutoka kwa Mungu. Waendelee na waombee sana, waendelee, waendelee, ni maendeleo mazuri sana. Yeah, hiyo ndio nikasema.
Yeah, yes, kiongozi na wewe ungejitambulisha.
Yeah. Mimi kwa majina naitwa Masia Delfelo Tombo, pia ni mwigizaji kutoka Education Movies. Yeah, na tuko hapa kwa ajili ya ndugu zetu GiveHope, tupata mwaliko na tuna furaha sana siku ya leo.
Kwa mwaliko huu wewe kama wewe unajisikiaje?
Kusema kweli jambo la heri, nashukuru Mungu kwa sababu ni kundi ambalo linatokea Buffalo. Hii ni jambo la maendeleo sana kwetu Buffalo. Kwa hiyo nishukuru sana ndugu yangu Hussein President kama wa GiveHope. Mungu ambariki sana, uendelee hivi siku zote.
Kwenye upande wako kwenye swala la kusaidia mtu ni kitu ambacho unakichukuliaje yani?
Kusaidia mtu ni wanasema kusaidia mtu ni roho wala sio kitu ambacho uko nacho au pesa. So mimi kwangu kusaidia tu ni kitu ambacho kinakuwa nipashia furaha sana. Na ndio maana nimehudhuria ukumbi wa leo au sherehe ya leo ya GiveHope siku ya leo. Ndio.
Okay. Tugusie kidogo kwa uchache kuhusiana na Education Movie. Mumeachia movie mpya siku hizi, ipo town, watu wanatazama nini na nini. Yes, kwa wale labda ndo first time kukufahamu, kukusikiliza Didas TV kuhusiana na movie, unaweza ukawaambia nini zaidi sana ama unaweza ukawaambia kwa uchache sana kuhusiana na masuala ya movie, yaani kitu ambacho unachokifanya?
Well, mimi ni mwigizaji kama nilivyosema zamani. Pia movie iliyotoka hapa nyuma, movie ambayo inaitwa Ndoa Mautiuti, ni movie ya kwanza mimi kudirect na kuiandika pia. Kwa hiyo mimi natafuta kila engo kwenye sekta ya movie sana. Kwa hiyo naomba tu mashabiki wa Education Movie, mashabiki wote ambao wanapenda movie za Kiafrika, waendelee kutusupport, waendelee kusubscribe kwenye account yetu ya Education Movies. Kwa ni hayo tunawategemea mengi zaidi kutoka kwangu na Education Movies pia.
Mashabiki wenu umesema tegemee mengi zaidi. Kwa hiyo unawaahidi kitu gani zaidi sana?
Na waahidi mazuri tu, mazuri tu. Sisi ni Education Movies tunafunza jamii mzima. Kwa wakao mkao wa kula tunaandaa vitu vingi sana vipo jikoni kwa sasa. Yeah.
Okay, asante sana kiongozi. Ya kiongozi, labda na wewe una ka kitu kidogo kugusia upande wa Education Movie.
Mimi naweza nikasema nashukuru sana kwa sababu vijana wanakomaa kwa movie. Ukiwa mwigizaji unatakiwa uwe na ubunifu. Kama hii movie iliyotoka ni ya kijana huyu, aliandika akaleta kwa Education Movie, tukakagua tukasema hii movie ni mzuri. Ndoa Mautiuti ni movie mzuri sana, na wengine wamfuatilie wakuwe kama yeye katika Education Movie, kama kijana huyu hapa.
Jana. Kwenye sekta ya movie Marekani, unaona industry ya movie maendeleo yake yako namna gani wewe kama wewe kwa jicho lako?
Mimi naona niko sawa, lakini sisi kwa sisi hakuna sapoti. Hakuna sapoti kabisa. Mtu akishakujua ule ni Didas, yule ni Joel, yule ni Masia, ajue kitu ule. Unaona? Anampotezea vile, lakini tunaomba sapoti. Ukipatiwa kifyagio fyagia, anza kwanza kwako kisha unaenda kwa mwingine. Lakini mtu anasapoti mtu ambaye ajui, anakosa kumsapoti yule ambaye anajua. Hiyo ndio tatizo yetu. Lakini inaenda vizuri, tunashukuru Mungu.
Okay. Tumalizie kwako kiongozi wangu. Una neno gani la kuambia mashabiki wa Education Movie? Kama ulivyosema upo kwenye timu ya Education Movie, una ujumbe gani kwao? Kwa sababu hii ndio nafasi.
Ya, mimi niseme shukurani sana. Mimi ninachoomba kwa mashabiki wazidi kuvumilia. Education iko hapa kuwachangamusha. Ukipenda movie nzuri njoo kwa Education Movie, mtapata kitu kizuri sana. Mtavipata kule kwa Education Movie. Muzidi kufuatilia vitu, channel zote za Education Movie muzifate na muwe washabiki wazuri sana na muzidi kuvumilia. Kutoka ku Education Movie kuna vitu vizuri sana ambavyo vinaandaliwa. Na mashabiki muwe tayari kupokea kitu ambacho kinaandaliwa kutoka kwa Education Movie namba 2 ya ingine movie ambayo inakuja. Asanteni sana.
Okay, niseme shukrani sana kwa muda wenu viongozi. Basi niwape nafasi mkaingie ndani, mambo kama hayo. Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Sawa sawa. Poa poa.
Haya.